Unaoambukizwa kwa virusi maarufu Corona. Jeshi la Polisi Kanda Maalum ya Dar es Salaam linawashikilia watu wawili kwa tuhuma za kusambaza taarifa za uongo kuhusiana na ugonjwa COVID-19 au COVID-19 maarufu kama Corona. Watuhumiwa hao wa kwanza ni Boniface Elias Mwita, umri wake ni miaka 29, mkazi wa Tabata, na wa pili ni Rosemary Elias Mwita, mke wa mshtakiwa wa kwanza, umri wake miaka 41, naye ni mkazi wa Tabata. Maelezo ni kwamba mnamo tarehe 20 mwezi wa 3 2020 kwenye majira ya saa 7 mchana, watuhumiwa hao wakiwa kwenye daladala lenye namba za usajili namba T 119 DKS wakitokea Tabata kuelekea hospitali ya taifa Muhimbili, walisambaza taarifa za uongo za kupotosha kwa jamii kuhusiana na ugonjwa wa COVID-19 maarufu kama Corona. Watuhumiwa hao walianza kukejeli, lakini wakitania kwa kusema kwamba serikali inapotosha wananchi kwamba kuna virusi vya ugonjwa wa Corona na pia serikali haina fedha kwa ajili ya kulisha wanafunzi, na ndio maana mashule na vyuo vimefungwa kwa kisingizio cha uwepo wa ugonjwa wa Corona, na kwamba serikali inafanya hivyo kwa ajili ya kuomba msaada kutoka mataifa mbalimbali. Jambo hili kulingana na hali halisi iliyopo nchini liliwakera abiria wenzao waliokuwa kwenye basi hiyo, na waliamuru wao wenyewe kuwaweka chini ya ulinzi na wakamwelekeza dereva wa gari hiyo kuipeleka kituo cha polisi kwa ajili ya hatua. Walipofika kituo cha polisi walikamatwa upya na kuletwa hapa Central ambapo wanaendelea kushikiliwa. Upelelezi wa shauri hili tayari umekamilika na jarada limeshaandaliwa na kupelekwa kwa wakili wa serikali kwa ajili ya kulisoma na kisha watuhumiwa hawa watafikishwa mahakamani. Nipende kutoa rai na onyo kwa Watanzania wengine ambao wanaleta mzaha, kejeli kwa ugonjwa huu ambao kimsingi unaangamiza watu duniani. Tanzania ikiwa ni sehemu ya dunia hii, ni lazima kila mmoja aendelee kupokea maelekezo kutoka viongozi wa serikali. Mheshimiwa Rais ameshaongea, waziri mwenye dhamana ameshaongea, lakini kila mmoja kwa ngazi yake, kwa nafasi yake. Si jambo la kuchukulia mzaha hata kidogo. Ni ugonjwa ambao unaondoa maisha ya watu makumi kwa maelfu. Niwaombe Watanzania kila mmoja aendelee kupokea kutoka kwa viongozi niliowataja ambao wana dhamana ya kuelezea hali ya halisi ya ugonjwa huu, na kila mmoja azingatie maelekezo ya serikali ili walau kujiepusha na balaa hili ambalo tayari limeshawapata wenzetu katika mataifa, na sisi wenyewe tunao wagonjwa ambao wako kwenye maeneo wakiendelea kupata uangalizi na tiba.